Na matumizi ya nguvu ambao unahusisha moja kwa moja jeshi la polisi. Kwa matukio haya, tunaomba watu wafuatao waachie ngazi zao. Tunaomba watu wafuatao wawajibike kutokana na matukio haya. Na sababu moja tu ya kuwajibika, toka matukio haya yakitokea, wote tunajua hakuna mwendelezo ambao Watanzania tumepatiwa, hakuna kauli thabiti ambao Watanzania tumepatiwa wa kuambiwa kwamba uchunguzi ama chanzo cha matatizo haya ni hiki na serikali imefanya hiki na hiki ili kupambana ama kuzuia matukio haya yasiendelee. Kila siku matukio yanatokea, Watanzania tunaona business as usual yanaendelea, hakuna uwajibikaji, hakuna kauli thabiti tunaambiwa, hatuelewi nini kinaendelea. Inamaanisha hao watu tunawataja saa hizi wameshindwa kutekeleza majukumu yao. Tunamtaka waziri wa mambo ya ndani, waziri wa mambo ya ndani ambao kimsingi ndiyo msimamizi wa jeshi la polisi na baadhi ya vyombo vingine vya usalama wa nchi yetu, awajibike kwa kuachia ngazi nafasi yake, kwa sababu ameshindwa kutekeleza majukumu yake. Anatoa kauli nyepesi nyepesi tu, tunafanya uchunguzi, jeshi la polisi bado wanaendelea na taratibu za kufuatilia hilo swala toka kuna beni saa 8 la huyu Daniel kiongozi wa Chadema kata na Nasiku. Tumeona saizi tukio la mwandishi wa habari, tumeona saizi mauaji ya binti mdogo mwanafunzi wa chuo kikuu lilotokea juzi, zinatoka kauli nyepesi nyepesi, tena hivi hata kauli hizo nyepesi hajazitoa. Sasa tunaomba awajibike kwa kujiuzulu, kwa kuachia ngazi, kwa sababu ameshindwa kazi. Na kama hatawajibika yeye kwa dhamira yake, basi tunamuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiyo amemteua amwajibishe kutokana na haya yanayoendelea. Huyo wa kwanza. Wa pili, tunamuomba Mheshimiwa Rais, tunamheshimu kwa hili, tunamwita Mheshimiwa Rais, amwajibishe mkuu wa jeshi la polisi IGP kama yeye hatataka kuwajibika mwenyewe. Kwa maana nyingine, mtu mwingine ambaye anatakiwa awajibike kwa kuachia ngazi nafasi yake ni mkuu wa jeshi la polisi. Haya mambo yote yanazungumziwa, tukianza na lile la Kibiti, yale matukio ya Kibiti, sawa, ameingia Kamanda Sirro, tunaona amepambana. Tumefika matukio ya kina Beni, bado anasema tu hawa wananchi wane taarifa tumpelekee taarifa, wananchi wane taarifa tumpelekee taarifa. Ina maana jeshi la polisi halina vitengo ambavyo vinaweza vikafanya investigation, uchunguzi uliotimama matukio haya. Hadi leo hatujapewa jibu kamili. Tunaomba kamanda mkuu wa jeshi la polisi IGP naye awajibike kwa kuachia ngazi, na akishindwa basi mamlaka yake ya uteuzi ichukue hatua kwa maslahi mapana ya Watanzania. Tatu ambayo tunataka iwajibike ni kamanda wa polisi wa kanda maalum wa mkoa wa Dar es Salaam. Imefika kipindi Watanzania lazima tuwaambie viongozi wetu na kuambia huku, kwa sababu sio dhambi, lazima tuwashtue na tuwaendelee kuwasisitiza wawajibike. Kama kuna mawaziri, kama kuna maafisa wa serikali waliwajibika kutokana na matatizo na makosa yaliyotokea kwenye nafasi zao, kwa nini hawa wasiwajibike? Tunaona jana akihojiwa na baadhi ya vyombo vya habari, anasema jeshi lake, vijana wake walipiga risasi kwa watawanya waandamanaji. Risasi moja kwa bahati mbaya ilienda kumpata ama ilienda hewani na ikampiga huyo mwanafunzi. Hakuna daladala ambayo inatembea hewani Tanzania. Kwa lugha nyingine, sisi vijana wa ACT Wazalendo tunasema polisi walimpiga risasi kwa sababu hakuwa hewani, alikuwa kwenye daladala. Utarusha vipi risasi hewani kampiga mtu ambaye yuko kwenye daladala? Kwa hiyo angesema wazi, vijana wangu walimpiga risasi binti ambaye alikuwa hana kosa lolote na hakuwa kwenye maandamano, kwa sababu kamanda wa polisi ye mwenyewe katuambia yule binti alikuwa kwenye daladala, kwa hiyo hakuwa kwenye maandamano. Awajibike kamanda wa polisi wa mkoa wa kanda maalum ya Dar es Salaam, ajiuzuru, aachie nafasi yake. Na tunafanya yote kwa maslahi mapana ya Tanzania. Tuandae siku maalum ambao Watanzania wote wapinga unyonyaji, wapinga udhalimu, wanaotaka utawala bora Fuata misingi ya katiba ya nchi yetu. Wale wanaopinga potea potea ya watu, wanaopinga mauaji yasiyo na miguu wala kichwa, tuingie barabarani, tuandamane kuishinikiza na kuitaka serikali ifanye mabadiliko kwenye mambo makubwa matatu. La kwanza, jambo la kwanza, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia vyombo vyake tufanye reform, tubadilishe kanuni na sheria za uchaguzi ili kuviwezesha vyama vya upinzani viingie kwenye uchaguzi vikiwa kwenye level sawa. Hilo la kwanza. Jambo la pili, kupinga ukiukaji wa misingi ya katiba na utawala bora ambao unaendelea kufanya na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi. Hilo la pili. Na jambo la tatu, kutaka serikali hii na vyombo vinavyohusika na usimamizi wa usalama wa raia, hususan jeshi la polisi, kuheshimu misingi ya utu, kufanya kazi kwa uadilifu na uweledi, na watuambie hizi damu wanazipoteza Watanzania hao kwa risasi wanazozipiga kwa makusudi watazilipa vipi? Hayo ndio maazimio makubwa mawili tunawataka, matatu ambayo tunawataka viongozi wetu wa vyama vya upinzani wayafanye. Watuandalie siku ambayo nchi nzima tuandamane kwa ajili ya hilo.